Mambo vipi? Karibu katika Titi Talk. I hope mko poa. Siku ya leo tuko na Ustaz Hamisi. Ustaz Hamisi ni mlezi. Ustaz Hamisi ni mmoja kati ya viongozi wetu wa community hapa Leicester, maalimu wa chuo, baba, mume. Nitamwachia mwenyewe amalize yote, kwa sababu msimuone tu just that he's a package. Mwenyewe atachukua nafasi hii kuelezea. Haya, siku ya leo tutakuwa na tutazungumza. Nakumbuka last episode tulizungumzia, episode 3 ilikuwa ni juu ya malezi ya watoto ughaibuni. One of the question ambazo tulizungumzia ilikuwa ni haki za watoto kwa wazee wao. Alhamdulillah, nashukuru mlipokea vizuri wapenzi wangu na kila kitu, lakini sasa wale wazee walinitafuta wakanambia inabidi pia tuzungumze na haki za wazee kwa watoto wao, sababu tuko huku challenge kubwa kwamba pamoja na kwamba tuko na viongozi wetu wa community, walimu wetu kufunza watoto, lakini pia inabidi kutumia na njia kama hizi nyingine za kuweza kufunza. Kwa hiyo kukumbushana, nikahisi nipate wewe Ustaz Hamisi hapa aje atusaidie leo kwenye topic hii. Kwa hiyo wacha tumwache ajiintroduce kwanza, alafu tena tutaenda kwenye masuala yetu. Karibu.
Asante, asante. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kwa kutujalia kuwepo hapa, na pia namtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani.
Sawa sawa. Naam.
Sina budi kwanza kushukuru mwaliko wako na kukushukuru mwenyewe kwa kunifikiria, lakini vile vile sina budi kukupongeza katika harakati hizi, kwa sababu kazi unayoifanya ndio kazi ambayo tunatakiwa tuifanye, na Mwenyezi Mungu ameizungumza katika Qur'ani kwamba muwemo katika nyinyi watu ambao wanatangaza mambo mazuri, wanawalika watu katika mambo mema na kukataza mambo mabaya.
Alhamdulillah. Ndio. Alhamdulillah. Mabaya.
Kwa hivyo wewe ni mmoja katika watu hao.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo nashukuru na furahi na nakuombea Mwenyezi Mungu hili jambo alikuze na aliletee mafanikio kama uliyokusudia.
Amina inshallah. Amina rabbal alamin.
Na mimi ni Khamis Muhammad. Watu wengi wananifahamu hapa Leicester na labda na Uingereza, lakini zaidi mimi ni ustadhi zaidi ndo najulikana, kwa hivyo Ustadhi Khamis. Kwa hivyo watu wengi wananijua kwa hilo, na historia yangu ya kufika hapo Uingereza mpaka sasa hivi ni mtu wa community kama ulivyosema, na ni jambo ambalo tayari nimekuwa addicted nalo.
Ndio.
Neno addicted sijalipata la Kiswahili kwa sababu napenda sana kuzungumza Kiswahili, lakini nimekuwa siwezi tena kuacha kufanya kazi na community, na tunafanya kazi za community kwa sababu tunaona kwamba tumekuja katika nchi ngeni na tunahitaji upamoja, na siku zote umoja ni nguvu.
Za community. Ndio. Ndio.
Na vile vile mimi ni mwalimu wa madrasa. Alhamdulillah, kwa karibu miaka 20 nimefanya kazi ya madrasa hapa Uingereza, ingawa na nyumbani pia. Kabla sijafika katika nchi hii nimefanya kazi ya madrasa na nyumbani nimefanya kazi ya madrasa, na baadhi ya wanafunzi wangu wengine sasa hivi nawasomesha watoto wao, na sijui labda inaweza ni
Hivyo eh? Na nyumbani pia. Watoto wake. Alhamdulillah. Amesomesha wanangu pia. Maimuna, Atia wote wamesoma huko.
kwa hiyo alhamdulillah kwa hilo.
Alhamdulillah.
Na vile vile ni mwalimu katika, yani na qualification za walimu, na nafanya kazi kwa karibu miaka 20 sasa hivi nafanya kazi katika shule ya Taylor Road Primary hapa Leicester.
Kama ni mwalimu. Alhamdulillah.
Kwa hivyo pia ualimu ni jambo ambalo nimekuwa addicted nalo. Alhamdulillah, na pia ni mzee na watoto na family. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunataka kulizungumza, ni jambo ambalo tumeli experience kwa theoretically na practically.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah ta'ala.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mmesikia hivyo eh? Ustaz Hamisi kwamba mambo ya kujitolea ku work for the community hajaanza jana, ni vitu ambavyo ameanza zamani kabisa. Na pia huu walimu, kwa sababu kuwork kwenye community, mwalimu pia ni yale yale, ni kitu kile kile, kwa sababu unapokuwa kwenye community kwamba unakuweko pale kufunza wale vijana wadogo wadogo ambao wako pale, hata watu wazima, kuelimishana, unafahamu, kujua discipline kitu gani, njia gani, mifano, kufuata zile guidelines zetu za dini, unafahamu.
Ni kitu kile kile, naam. Ndio. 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 Naam, naam.
Kwa hiyo na pia kwenye kufunza pia kwenye ualimu unafanya ni yale yale, isipokuwa kwamba kunagusia academically, lakini pia kwenye kufunza.
Yale yale, naam. Ndio.
Kwa hiyo kiasi asema amekuwa addicted kwa hili jambo.
Kufunza, naam.
Kwa sababu gani? Yumo humo humo anacheza. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sema Alia kwamba siku ya leo tutazungumzia haki za watoto, haki za wazee kwa watoto wao. Tulikuwa tumewasahau wazee kusema la kweli. Mimi pia ni mzee, Ustaz Hamisi ni mzee, umefahamu, tuna watoto wetu, lakini tukawa tumefocus kwamba Haki za watoto kwetu sisi ni zipi? Tukajisahau kama na watoto pia wanatakikana wafanye the same kwa wazee wao. Kwa hiyo dhumuni la leo kwamba tutachukua nafasi hii kuelezea, kwenda swala moja baada ya jingine, kujaribu ku break down, at least mfaidike nyinyi, nifaidike na mimi, kwa sababu mimi pia niko hapa nina hamu na kiu, nataka kujua haya ambayo tumeyatayarisha. Kwa hiyo hamtofaidika peke yenu, na mimi pia nitafaidika siku ya leo. Haya, swala letu la mwanzo, upi msimamo na mafunzo ya Kiislamu juu ya haki za wazazi wawili? Kwa hiyo narejea, upi msimamo na mafunzo ya Uislamu? Msimamo na mafunzo ya Kiislamu. Kwa hiyo Kiislamu hapa ndio tunafuata zile guidelines zetu za Kiislamu, kwa sababu tuende tukirudi inabidi tunakwenda na guidelines zetu za Kiislamu, si ndio? Okay, kwa hiyo ni upi msimamo na mafunzo ya Kiislamu juu ya haki za wazazi wawili? Tafadhali.
Asante. Bismillah rahmani rahim. Upi msimamo na mafunzo ya Uislamu kuhusiana na haki za wazazi wawili?
Wazazi wawili, naam.
Naam. Uislamu ni dini ambayo kwa ufahamu wangu ni dini ambayo imekamilika na imekamilisha kila kitu.
Sawa sawa.
Na Bi Fatma aliponitafuta kwa kuitayarisha mada hii, nikasema kwamba tunaishi pamoja na kwamba sisi ni Waislamu, lakini tunaishi katika jamii, na kutokana na hii background yangu kwamba mimi ni mwalimu, siku zote unafanya utafiti kabla ya kutizama kile ambacho unakijua, unatafuta na kitu ambacho hujakijua na cha kujalizia.
Sawa sawa. Cha kujalizia.
Kwa hivyo nikajaribu kutafuta hapa tulipo Uingereza, je, swali hili lina jibu lake?
Sawa sawa.
Kwamba je, Waingereza katika historia yao, katika sheria zao za nchi zinatambua vipi haki za mzee au wajibu wa mtoto ambayo anapaswa kumfanyia mzee wake kama ni haki zake.
Mzee wake. Sawa sawa.
Nikakuta kwamba Waingereza hawana. Waingereza wamezizungumzia tu haki za mtoto kama zile ambazo nafikiri nimezungumza katika kipindi kilichopita, lakini hawajazungumzia mzee anatakiwa apatiwe haki zipi, atekelezewe mambo yepi na mwanawe.
Episode 3.
Kwa hivyo hiyo ni tofauti kwanza, kabla ya kuingia moja kwa moja kulijibu swali hili, ni tofauti baina ya haki za mzee na wajibu wa mtoto, kwa haki za mtoto na haki za mzee katika jamii ambayo tunaishi.
Jamii.
Kwa hivyo tukirudi katika Uislamu, Uislamu unasemaje?
Sawa sawa.
Uislamu kwanza ni sharti tufahamu kwamba kama nilivyosema ni dini ambayo inatizama haki za kila mmoja kwa mujibu wa nafasi yake katika jamii. Kama ambavyo mtoto ana haki kutoka kwa mzee, na vile vile mzee kuna mambo ana haki ambayo afanyiwe na mwanawe.
Ndio. Ama. Aha.
Kwa hivyo nini msimamo?
Sawa sawa.
Kwanza Uislamu unasema kwamba haki za mzee ni suala la ibada. Huo ndio Uislamu, ndio msimamo wa Uislamu kwamba ni ibada.
Sawa sawa. Ni ibada peke yake.
Kwa sababu ibada ni nini? Ibada ni jambo lolote zuri ambalo linamfurahisha Mwenyezi Mungu. Mashaikh wanasema ambalo unapata reward, na unapoacha kulifanya suala la ibada unakuwa unatenda makosa.
Ambalo unapata reward. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo Uislamu unasema kwamba haki za mzee, yani mtoto kumtekelezea haki zake mzee wake ni ibada, na asipofanya anafanya makosa.
Dhambi.
Na kwa sababu hiyo basi Uislamu umesisitiza sana umuhimu wa kumfanyia mzee, kumtekelezea mzee haki zake.
Haki zake.
Katika Qur'ani ambayo ina sura 114, sura 7 zimeizungumzia haki ya mzee au zimezungumzia haki za mzee, ambayo mambo ambayo anatakiwa afanyiwe na mwanawe.
Kwa hiyo unakuta hiyo ina msisitizo zaidi.
Ina msisitizo zaidi, ina msisitizo zaidi. Na katika miongoni mwa hizo sura 7 nimeitizama Suratul Isra. Suratul Isra Mwenyezi Mungu anasema kwamba amehukumu Mola wako, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mwenyezi Mungu kwamba usimwabudu mtu mwingine yoyote isipokuwa yeye.
Naam. Yeah, naam.
Halafu baada ya kumaliza hapo tu akasema wabil walidaini ihsana, basi na uwafanyie wema wazee wawili.
Naam. Sawa sawa.
Neno ihsan na katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam limezungumziwa kwamba ni kiwango cha juu cha kufanya wema.
Sawa sawa. Ndio. Ihsani.
Kiwango cha juu cha kufanya wema ni neno ihsani. Ingawa katika Kiswahili mara nyingi huyu anamfanyia hisani tu inakuwa ni neno la kawaida kwa hisani yako, lakini neno ihsani ni kiwango cha juu cha uchamungu.
Oh, nifanyie hichi kwa hisani yako kwamba ya cha juu.
Kwa sababu baada ya ihsan tena hakuna nyingine. Kuna Uislamu, kuna iman, kuna ihsan. Anayefanya ihsan tena hakuna chingine zaidi ya hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatumia neno hili kumwamrisha mtoto amfanyie wema mzee wake.
Zaidi ya hayo.
Hakusema wema tu wa kawaida, lakini amesema ihsan.
Ndio.
Kwa hivyo unaona umuhimu ambao Mwenyezi Mungu ameupa,
Ndiyo.
amelipa jambo hili la kumfanyia wema mzee.
Mhm. Mzee.
Alafu aya sura ikaendelea ikasema kwamba imma yablughanna indaka alkibar, ima mmoja katika wao, ima miongoni mwa wazee wako watafikia katika hali ya utu uzima, na sote tunajua mzee anapokuwa mtu mzima anarudi utotoni kusema kweli.
Mhm. Yeah. Mm. Ndiyo. Sawa sawa kabisa.
Ahaduhuma au kilahuma, mmoja wao au watu wawili, basi anasema Mwenyezi Mungu fala taqul lahuma uf, usiwaambie hata lile neno ambalo Kiswahili unalitafsiri kama ah.
Mhm. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu wanafikia katika hali kwamba wakati mwingine hawajitambui, hawajui wanafanya nini, wanarudi katika utoto kabisa, katika udhalili kabisa.
Ah. Mm. Sawa sawa. Ah. Kwa hiyo hata ile kauli ya kwamba mzee kakwambia kitu ukahitaja tu ile saa ingine ile kwamba labda uko busy una yako alafu mzee kakwambia kitu.
Ni hatari sana, ni hatari sana.
Eh, subhanallah, tunasikia jamani.
Nakumbuka nimesoma katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kufanya vile tu basi unajiweka mbali na pepo ya Allah Subhanahu wa
Mhm. Ndiyo. Mm. Subhanallah, subhanallah. Sasa unakutana na watu wengi, watoto wengine wanatumwa na wazee, alafu tena si kama haendi kufanya, lakini jambo la mwanzo ataanza
ta'ala. Na simu yangu na game yangu nafanya hiki nafanya hiki, alafu nimekuwa ni jambo la kawaida.
na miguu anagonga. Eh, jambo la kawaida. Na nafikiria pia kwamba kama ni wazee unaliona lile from far, alafu unalifungia, unalizibia macho, hulikatazi from the first time ile mtoto ameanza kufanya vile, mwambie hapana.
Naam, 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 ndio, ndio. Na ndio hayo ambayo baadaye nitakuja kuyazungumza kwa nini yani tumefikia huko.
Naam, sawa sawa.
Kuna sababu imetufanya tufikie huko, lakini Qur'ani ndio iko hivyo, inazungumza wazi kabisa kwamba hata mzee usimfanyie wala tanharhuma, na wala usiwakaripie.
Mhm. Mhm. Allah.
Mara ngapi tumeona mambo haya? Mama, mimi nimeshakwambia, maana nitafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
We mama, ukishikilia jambo hapo hapo nataka lifanywe.
Hapo hapo
Kumbe yale ni makosa ambayo Qur'ani imeyazungumza kuwa ni makosa, lakini watoto tunajidhuru, na sio watoto wanajidhuru, kusema kweli tunajidhuru sisi wenyewe kabisa kabisa, na tumeyafanya kama hatukuyafanya, wengine mpaka sasa katika umri wetu wanaendelea kuyafanya na inaonekana ni jambo la kawaida.
watoto wanajidhuru wenyewe, tunajizuru sisi sote ndo watoto, kwa sababu tuna wazee sisi. Mm. Wanaendelea kuyafanya. Ah. Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe kati ya hao wanaofuata vigezo vyote.
Amin, amin, amin. Wanafuata vigezo.
Naam.
Kwa hivyo aya hii, sura hii ni kipande kikubwa, kwa sababu ni aya mbili hizi na zote ni muhimu, kwa hivyo bora nizitaje.
Ndiyo.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema wala tanharuhuma, wala usiwatolee karipio, wa qul lahuma qawlan karima, kinyume chake useme nao maneno ya kikarimu.
Mhm. Naam. Ndiyo.
Na hapa ni watoto, kama nilivyosema, wazee wameshafikia utu uzima, wanakuhitaji wewe zaidi, wanahitaji kuengwaengwa zaidi.
Wanarudi kweli. Mhm, mhm, mhm.
Alafu aya inayofuata Mwenyezi Mungu anasema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma,
Naam.
uwasambazie bawa za rehma, bawa za upole.
Mhm. Ndiyo.
Na mwisho kabisa waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, mwisho useme Mwenyezi Mungu basi warehemu wazee wangu kama walivyonilea utotoni.
Mm. Mhm. Watoto
Na sasa itizame picha sasa, wewe ulipokuwa mdogo, ulipokuwa unategemea kila kitu kutoka kwa wazee wako.
Mm. Mm. Kwa mzee, mzee halali, mtoto akiumwa.
Kwa hivyo halali mzee kabisa, ukiuma kidogo unakimbilia kwa mama, ukiuma kidogo unakimbilia kwa baba, unahitaji na huna uwezo na huna nguvu zozote.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wazee wako itakapofikia unafikia uzee, basi uone uyafanye haya kwanza, na si hivyo tu, lakini uwaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo huo ndio msimamo wa Uislamu juu ya kuwafanyia wema wazee wa wetu, kwamba ni jambo la lazima, lakini ni jambo
Wema wazee. Aha. Mhm.
ambalo Qur'ani imeweka wazi kabisa kwamba mengine hayafai kufanywa kama yalivyotajwa, na mengine yanatakiwa yafanywe.
Kabisa. Mm. Mtu anafaa. Kwa hiyo la mwanzo lilowekwa kwamba hili wewe ile I mean, si kwamba ni wajibu, ni ibada kabisa kumfanyia mzee. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni wajibu, alafu ni ibada kwamba unapata reward lile ambalo unamfanyia mzee wako.
Ni ibada kabisa. Ndio. Naam.
Umeona uzuri wake kwamba unafanya kumfanyia mzee wako, lakini at the same time Mwenyezi Mungu anakupa reward juu ya lile.
Anakulipa, anakulipa, anakulipa. Naam. Naam.
Alafu jengine pia kwamba amesema kwenye Qur'ani kwamba yeye baada ya kuabudiwa yeye, waliofuatia pale ni wazee wako wawili.
Ni wazee. Naam.
Kwa hiyo hiyo pia ni msisitizo.
Huo ni msisitizo, tena msisitizo mkubwa, ambapo hata kwa mfano ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi alikwenda mtu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka kwenda kupigana jihadi, na hakuna jambo zuri na lenye malipo ya pepo kama la jihadi.
Mhm. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mhm. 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 Kama jihadi, naam.
Anayekufa katika jihadi kwa ajili kapigana kwa ajili ya Allah, basi moja kwa moja pepo.
Mhm. Ah.
Na nakumbuka hata wale watu waliokufa katika vita vya jihadi hakuna haja ya kukoshwa, wale wanakoshwa na malaika
Ala, hivyo eh?
kutokana na thamani yao.
Thamani kwamba ndiyo ndiyo.
Thamani yao ni kubwa sana. Lakini basi huyu mtu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia kwamba nataka kwenda kupigana jihadi, akamuuliza una wazee wako?
Ah, ah, ah.
Na wazee wangu. Akamwambia rudi, nenda kawafanyie wema wazee wako.
Kwa jihadi tosha ile kwa ah.
Hiyo ni jihadi tosha. Na hata sahaba nani Abdallah bin Mas'ud alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam umuhimu, yani mambo gani muhimu katika maisha yangu?
Sawa salam. Naam.
Akamtajia mambo matatu. La mwanzo akamwambia kusali kwa wakati, na hili ndugu zangu tukumbushane na tujikumbushe sisi wenyewe umuhimu wa kuswali kwa wakati, dakika 5 10, lakini umuhimu wake ni mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Aha. Mhm. Sana. Na ni challenge kubwa hapa tulipo.
Ni challenge kubwa, challenge kubwa kwa sababu
Tukipata nafasi inabidi tuje tulizungumzie hilo sasa Hamisi.
ile tulizungumzia inshallah.
Naam, nitafurahi utakaporudi tena.
Mimi sina tatizo la hili kwa sababu najua nafanya kwa ajili ya jambo ya mambo ya jamii na Mwenyezi Mungu atulipe kwa kufanya hivyo.
Naam. Ya Allah. Mm. Jamii, naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo Mtume sallallahu akazungumzia mambo matatu. Kwanza kuswali kwa wakati, la pili akazungumzia kuwafanyia wema wazee, birrul walidain, kuwafanyia wema wazee.
Mm. Naam. Mhm. Wazee. Mm.
Shaona. Kwa hivyo muhimu sana. Na la tatu sasa katika hayo mambo matatu ndo akaizungumzia jihadi. Shaona. Kwa hivyo unaona kwamba kumbe hata jihadi haina nafasi kubwa kama nafasi ya kuwafanyia wema wazee, kuwafanyia wema wazee.
Ndiyo. Wazee. Mm. Wema wazee. Jihadi. Naam. Unajua tunakwenda tukirudi na nyuma. Hapa tulipo tayari kwamba tumekuja katika nchi ambayo ina mambo mingi na haina kufuata zile guidelines zetu za dini ni shida. Kama ulivyosema, baada ya kukupa hii topic ulikuwa ukajaribu kufanya research yako kama mwalimu unapotaka kuzungumzia kitu, kwanza unajitizama ukajitayarisha, na ulilolipata ni kwamba hukuona chochote
Ndio. Ndio. Naam. Sikuona chochote kuhusiana na haki za wazee.
haki za wazee.
Naam.
I'm not surprised. Kwa sababu gani? Tumekuja tulikotoka, tumewaletea hapa sisi yale mazuri yetu, na sisi tumekuwa tunachukua mabaya yetu.
Ndio.
Hapa sasa hivi kuna wazee ambao wanatoka Afrika wako katika nursing home, sijui unafahamu hilo?
Najua kwa sababu wife wangu anafanya kazi katika hizo sehemu.
Na Waafrika, wakati wa Afrika tulikuwa hatuna hiyo kitu.
Naam. Ndio.
Mzee wako unakaa naye mpaka dakika ya mwisho, mpaka unamhitimisha, sio kupelekwa katika nursing home, lakini watu wanafanya sasa hivi.
Kabisa.
Na wazungu sasa hivi wengine wameanza kujiweka sawa kwamba wanakaa na wazee wao mpaka wanahitimisha, hawapeleki.
Naam.
Kwa hiyo umekuta tunawapa yetu mazuri, alafu sisi tunachukua ya kwao mabaya bila kujua, bila kurealize
Tunachukua mabaya kwa naam. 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 Na ndio kama nilivyosema nitakuja kukizungumzia kipengele hicho kabla ya kumaliza nini mahojiano yetu.
hicho. Yes, insha Allah. Swala letu la pili sasa linasema hivi: zipi faida za kuwafanyia wema wazazi wako, wazazi wawili?
Naam, zipi faida za kuwafanyia wema wazazi wawili?
Naam.
Kwanza kama tulivyopata kuzungumza katika swali la kwanza kwamba kuwafanyia wema wazazi wawili ni kitendo cha ibada.
Mhm. Naam.
Na ibada maana yake kwamba unapofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa.
Ndio.
Lakini Uislamu ulipoweka katika sheria kwamba wafanyie wema wazazi wawili ni kukuweka katika hali ya ubinadamu.
Aha. Mhm. Naam.
Nini maana yake?
Sawa.
Maana yake kwamba binadamu ameumbwa na amepewa maumbile mazuri au mambo mazuri au tabia nzuri ambazo anaweza kujichukulia akazifanya ni sehemu ya maisha yake, na kwa sababu hiyo akawa ni mtu mzuri.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumza sana katika Qur'ani ni shukrani.
Naam. Mhm. Shukrani.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa siku moja akisali sana usiku, Bibi Aisha mkewe, kutokana na kumwonea huruma, akamuuliza kwamba vipi Muhammad, wewe Mwenyezi Mungu ameshakusamehe dhambi zako, dhambi zote amezisamehe, kwa nini unajitesa?
Au shukrani. Ah. Naam. Ndio, ndio. Aha. Sawa sawa. Mm.
Maana yake Mtume sallallahu wakati huo alikuwa mpaka miguu imevimba kwa kusimama sana.
Ndio. Mm. Kwa kufanya ibada.
Akamjibu moja tu, akamjibu kwa sentensi moja tu, je, mimi siwezi kuwa mja wa shukurani? Kwa hivyo kuwafanyia wema wazee wawili kunatukumbusha shukurani na kunatukumbusha
Ndio. Ndio, ndio. Mm.
maisha ambayo sisi tulikuwa katika hali tegemezi. Kwa hivyo wazee wetu wale wamefanya maisha yetu yamekuwa mazuri, wamefanya wajibu wao, kwa hivyo na sisi tunatoa shukurani zetu.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hilo ni jambo zuri.
Shukrani.
Lakini jambo naam,
Kwa hiyo shukrani ni kwa wazee.
kwa wazee kwamba
Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari ameshakujiweka katika kivuli kwa Mwenyezi Mungu.
kivuli, naam,
Kwa hiyo alilokuwa akifanya pale ilikuwa ni shukrani.
ni shukrani. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa kama binadamu tuonyeshe shukrani, na hilo si jambo la ajabu.
Mm. Ndio.
Tunaishi sisi binadamu kwa binadamu, majirani, marafiki, tunaoneshana shukrani.
Ndio.
Wakati mwingine mpaka wanyama, kwa wale wanaofuga wanyama, unaona shukrani, wanyama wako wanakuonesha wewe kwa namna ya ya kimaumbile yao.
Kabisa. Mhm. Ndio. Yeah. Kimaumbile yao ndio.
Kwa hivyo hili jambo ni jambo la kukuonyesha wewe uwe na mtu wa shukrani, na unapokuwa mtu wa shukrani unajiona wewe mwenyewe unajiona, kwa sababu tabia nzuri ni natural, yani tabia nzuri zinakufanya wewe mtu na furaha.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm. Zinakufanya kabisa kabisa.
Lakini jambo muhimu zaidi ni kuwa Uislamu umeonyesha nini faida kubwa zaidi anazozipata mtu kwa kufanya wema kwa wazee wake.
Mm. Mhm. Wema ndio.
Na mojawapo ni kuwa mtu anapowafanyia wema wazee wawili, basi anajiinua daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza akasema kwamba ridhaa za wazee wawili, wazee wawili wanaporidhika, basi ndio Mwenyezi Mungu anaridhika, na pepo haipatikani kama Mwenyezi Mungu hakuridhika.
Sawa, yeah. Mm. Ndio. Anaridhika.
Wewe ufanye chochote kile, kama Mwenyezi Mungu hakuridhika, basi huipati pepo.
Hakuridhika na bado. Aha.
Na kwa nini asiridhike na wewe umefanya jambo zuri? Kwa hivyo ataridhika kwa kufanya jambo zuri.
Kabisa.
Kwa hivyo ameweka Mwenyezi Mungu, ameweka Mtume sallallahu alaihi wasallam statement kabisa kwamba radhi za Mwenyezi Mungu zitakuja pale wewe utakapowafanyia mema wazee wawili wakawa radhi.
Mhm. Sawa sawa. Aha. Aha. Mema wazee wakiwa.
Na bila shaka hapa anakusudia kuwafanyia mambo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Kwa sababu na hilo kitu muhimu kwamba sio kwamba tumeambiwa tuwafanyie wema wazee wawili, labda tuwatii wazee wawili, kwa hivyo tutafanya chochote tu ambacho kingine kitakuwa kinamkera Mwenyezi Mungu kwa kuwaridhisha wazee.
Ndiyo, ndiyo. Mhm. Mhm.
Hakuna hilo. Mtume amekataza asifanyiwe mzee au asitiiwe mzee katika hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekasirika.
Ah, kabisa. Aha. Mhm. Amekasirika.
Kwa hivyo tufanye mazuri kwa wazee wetu ili Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi.
Aha. Mhm. Ndiyo. Kwa hiyo hapa inakuwaje pale mtoto anapomkosea mama yake, mfahamu, kamkosea kosa kubwa, alafu mama mtu akahisi mimi roho yangu ikinyonga nitamwangamiza mtoto, nitampoteza mtoto, mfahamu, nitamweka katika sehemu mbaya. Kwa hiyo mzee inabidi alikubali, alifurahie, japokuwa lile jambo ni baya. Mwenyezi Mungu analichukua vipi Subhanahu wa Ta'ala lile?
Hapo pana mambo mawili, pana siri mbili.
Mhm.
Siri moja ni kwamba mzee unatakiwa uwe ni kiongozi.
Ndiyo.
Ni kiongozi wa kumuonesha mwanao kwamba hiki unachokifanya ni kizuri na hiki unachokifanya si kizuri.
Mhm. Si kizuri, ndiyo.
Kwa sababu fikiria wewe usipoonyesha, tuseme usipo react kwamba mtoto amefanya vibaya ukaacha tu, lakini mtoto akaondoka na fikra kwamba lile jambo alilofanya ni zuri.
Ndiyo. Mhm. Ni zuri.
Kwa hivyo akalifanya tena na tena na tena.
Mm.
Nitakumbuka na kuna nikumbusha hadithi moja nilipokuwa mdogo zamani sana.
Ndiyo.
Hadithi hii ya zile za mafunzo kusema kweli za Isopo nasema kwamba ilitokezea mtoto mmoja mwizi akiiba anakwenda kuficha kwa mama yake, na mama anaridhika, anamfichia, na watu wakija kusema anasema mwanangu si mwizi, mwanangu si mwizi.
Ah, ndiyo. Ndiyo. Mm. Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Eh, ndiyo.
Basi inakwenda kwenda mpaka yule mtoto siku moja akakamatwa, ikabidi ahukumiwe.
Aha.
Kwa hivyo amepelekwa mbele za watu anahukumiwa.
Sawa sawa.
Alipotaka kuhukumiwa mtoto na mama yuko pale, mtoto akasema kabla hamjanihukumu naomba nizungumze na mama yangu, nimnong'oneze kitu mama yangu, kwa sababu imeshaonekana kwamba anahukumiwa kwenda jela yule mtoto.
Mhm. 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 Ndiyo.
Basi alipofika kwamba alipopewa nafasi ya kumnong'oneza mama yake, akamtafuna sikio akalitoa.
Oh, kuzungumza na mama yake. Ah,
Alafu akamwambia mama, wewe nilipokuwa nikifanya mabaya unayaficha.
ah. Mm.
Kwa hivyo huo ni mtazamo mmoja kwamba okay, una mzee anaweza akaridhika kwa huruma kwa mwanawe, lakini awe akumbuke kwamba pia yeye ana wajibu, atalipima lile jambo, na kwa sababu kusamehe ni moja katika tabia nzuri kabisa.
Mm. Mhm. Ana oh. Mhm. Mhm.
Waman sabara wa ghafara, mwenye kusubiri na kuvumilia, fa inna dhalika min azmi al-umur, ni mambo makubwa hiyo, katika mambo kubwa sana, na hakuna huruma kama huruma ya mama kwa mtoto.
Mhm.
Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa mfananisho hapo, akasema kwamba huruma ya Mwenyezi Mungu inazidi huruma ya mama kwa mwanawe, kwa maana ya kwamba huruma ya mama kwa mwanawe ni kubwa sana, haimithiliki, haimithiliki.
Kwa mtoto. Ah, ndiyo. Sawa sawa. Ah, kubwa. Mhm. Ndiyo.
Na mimi mwenyewe nimeishi katika kuona mifano kama hiyo.
Ndiyo.
Kwa hivyo, lakini isifikie kwamba mzee akaliruhusu kosa likamharibu mtoto.
Ah, ni kama alivyo kwa sababu gani?
Anaweza kumsamehe, lakini akazungumza naye baadaye kwamba pale nimeona hivi umekosea, lakini hili jambo si zuri.
Ah, ah, mm, ah. Yeah, nakumbuka nilikutana na kisenario kidogo ambacho kilitokezea, mama akimgomba mtoto akawa anamwambia kwamba "Ah, usifanye, mafahamu baba, ukija ukimfanyia babako hii, babako anakuachisha radhi moja kwa moja, mafahamu, kwa sababu mimi nitakusamehe kwa sababu sitaki mwanangu upotoke."
Ndio.
Lakini wazee wa kiume wanakuwa kidogo wako hashi sana. Kwa hiyo ukija ukilifanya hili ambalo nalimfanyia mimi ambalo mimi nalinyamazia, ukija ukidee kumfanyia baba yako, basi hakika baba yako anaweza kuja na decision ambayo ukajikuta uko katika position mbaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa sikujua lile Mzee kwa nini amelizungumza vile kwamba mimi ukinifanyia mimi unanifanyia mimi ni sawa nalichukua, lakini ukija ukimfanyia baba yako, mimi mwenyewe baada ya kutokezea lile nilikaa nikalifikiria nikaona it was wrong, period. Usinifanyie hii ni wrong.
Usihili wrong,
Mafahamu, mimi ni mama yako, haina maana kama mimi naweza kulipokea, baba yako atalikaripia. Hata mimi mama yako usilifanye, period, lisirejee basi.
no.
Lakini nikahisi, lakini kila mzee, I mean, nilichokisoma kwamba hakuna hodari kwenye kulea, isipokuwa tujitahidi tufuate zile guidelines na hizi
Ndio. Na kama nilivyosema kuna kipengele ambacho pia nitagusia nitakizungumzia.
tutakizungumzia. Swala letu la tatu, na zipi ati hasara zake? Manake tumezungumza hizo faida, na hakika kwenye faida kunakuwa na hasara zake pia.
No.
Kwa hiyo labda kidogo tugusie kwenye hizi hasara zake.
Na hasara zake ni kwanza ni kwa sababu ni tendo la ibada, ina maana usipotekeleza haki za wazee wako utakuwa umepata dhambi, kwa sababu ni ibada.
Ndio.
Ibada kama tulivyosema mwanzo ni jambo ambalo ukilifanya linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na anakulipa.
Ndio.
Na lakini ukiacha kulifanya unaingia katika makosa.
Ndio. Makosa.
Kwa hivyo inakuwa ni jambo la kuliacha na kuliogopa litakupeleka katika matokeo mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alionekana na masahaba, alikuwa msikitini, wanamuona kwenye membar anashuka.
Ndio. Ndio, ndio.
Akashuka ngazi ya kwanza akasema amin. Wanamsikia anasema amin, hawajui kwa nini.
Sawa.
Akashuka ya pili, akashuka na ya tatu, na kila akishuka anasema amin. Baadaye walipopata nafasi wakamuuliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekuona unashuka ngazi na unasema amin, kwa nini?
Ndio.
Na hatukusikia kitu chochote wala hatukumwona yeyote anayekusemesha.
Kwa nini? Ndio.
Akaambia naam, pale alinishukia Jibril.
Ah,
Na Jibril mtu ni malaika, sote tunamjua, kazi yake ni kufikisha ujumbe, kufikisha wahi kwa mitume alayhi salam.
Mhm. Ndio.
Na Jibril haonekani isipokuwa wakati mmoja mmoja tu, akipenda mwenyewe kujitokeza, lakini amepewa uwezo wa kujitokeza kwa umbo la kibinadamu mara nyingi.
Ndio. Mhm. La kibinadamu.
Kwa hivyo akatokeza Jibril pale Mtume sallam anawaambia masahaba, akaniambia itikia amin. Na neno amin ambalo tunalitumia hata katika sala tunasema amin baada ya waladhdallin, tunaitikia amin, au tunapoomba dua tunaitikia amin.
Ndio. Amen. Amen.
Hili neno maana yake Mwenyezi Mungu kubali, na kuomba Mwenyezi Mungu ukubali dua yangu.
Ndio ya.
Na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hairudi.
Ah, ndio, ndio.
Akiomba dua hairudi. Na kwa hivyo akiitikia amin, maana yake Jibril anamwambia kwamba naomba dua mimi, wewe Muhammad itikia amin, Mwenyezi Mungu aikubali.
Aha. Itikia amina. Ndio.
Kwa hivyo akasema mambo matatu pale.
Aha.
Mmoja akasema kwamba ameangamia, amepotea na yuko kwenye mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa hayo matatu, mtu ambaye katika uhai wake amewawahi wazee wake, kwa sababu kuna wengine maskini wazee wake hawawahi katika utu uzima wake, wamekuja labda wamekufa yeye akiwa mdogo, au mwingine ndio kama hivyo.
Ndio. Mm. Mhm. No. Wamekuja shakufa. Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe baba yake hakumuona, amekufa kabla yeye hajazaliwa.
Ndio, ndio. Aha.
Lakini mtu ambaye amefikiwa na wazee wake kisha ikawa si sababu ya wao kumfanya aingie peponi, basi Mwenyezi Mungu amemweka mbali na rehema zake.
Ndio. Mhm. Hivyo? Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio moja katika dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa aitikie amin na Jibril.
Mhm.
Kwa hivyo hii inakuonesha kwamba kumbe unaweza kuangamia wewe kwa kutokuwafanyia wazee wawili nini hii, na hiyo ni moja katika hasara.
Ndio. Mhm. Ah.
Lakini na moja katika hasara ambazo tayari tumeshazitaja ni ile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba radhi za Allah ziko kwenye radhi za wazee.
Ndio. Mm. Mhm. Sawa sawa.
Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu hayuko radhi na wewe kwa sababu hukufanya wajibu wako, hukuwatekelezea wazee wako haki zao, basi umepoteza au unakuwa umepotea.
Eh, kwa wazee haki za umepotea, umepotea. Kwa hiyo huwezi kupata radhi za Allah ikiwa radhi za wazee hazijakuwa granted.
Radhi za wazee umezikosa. Na kama tulivyosema kwamba radhi hizi ni katika mambo ya halali, kwa sababu hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ikiwa wazee wako watakuomba wewe au watakutaka wewe watakuwatii katika mambo ambayo ni haramu, yakataa yale mambo, lakini pia pamoja na kuyakataa bado uendelee kuishi nao kwa vizuri.
Mm. Ndio. Haram, aha. Ndio. Ah.
Na hata mathalan kuna watu baba yake na mama yake wengine si Waislamu, bado wana haki zile zile za kufanyiwa yale yale kama unavyomfanyia, kama wanaowafanyia watoto ambao wazee wao ni Waislamu.
Mm. Aha.
Kwa hivyo hata huyu pia awafanyie wema wazee wake vile vile, isipokuwa japokuwa si Waislamu.
Japokuwa kwamba si Waislamu. Ndio, ndio.
Kwa hivyo tunaona kwamba haki za asiyetekeleza haki za wazee wake na hasara kubwa, kwa sababu hawezi kwa mujibu wa hadithi hii hawezi kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa
Sawa. Mm.
Ikiwa hakufanya ihsani kwa wazee.
Na.
Sawa. Swali letu la nne, kwa nini ihsani kwa wazee inakosekana?
Na. Kwa nini ihsani kwa wazee inakosekana? Swali hili kusema kweli lina jibu refu.
Ndiyo,
Lina jibu refu kwa sababu ni zaidi ya moja.
ndiyo.
Sababu moja ambayo ni muhimu sana ni kwamba jamii kwa sababu moja ama nyingine haina elimu ya kutosha kuhusiana na jambo hili.
Mm. Mm-hmm. Sawa sawa.
Uislamu una mambo matano au una vifurushi vitano.
Mm-hmm.
Kifurushi cha kwanza ni kifurushi cha tauhidi, kumjua Mwenyezi Mungu, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua malaika.
Tauhid, yes. Ah,
Na mtu anapokuwa Muislamu vitu hivi mara moja anavijua.
ndiyo.
Na kifurushi cha pili ni ibada, kusali, kufunga, kwenda haji na kutoa zaka na kadhalika.
Mm-hmm. Ndiyo.
Hizi vile vile ni kifurushi ambacho watu wengi katika sisi tunakijua.
Tunakifahamu, yes.
Na kifurushi cha mwisho cha tano, naruka hivi viwili kwanza.
Mm.
Kifurushi cha mwisho cha tano ni akhlaq, tabia.
Ah, okay.
Bahati nzuri alhamdulillah kwamba watu wengi ambao tumetokea pande za Afrika Mashariki, tabia ingawa wakati mwingine zinakwenda zinakinzana na Uislamu, lakini tabia ni kifurushi ambacho tumeishi nacho, tumelelewa nacho.
Sasa. Mm-hmm.
Na sizungumzii hiki kizazi cha .com, nazungumzia kizazi chetu.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Tumelelewa nacho kitu hiki.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tunacho kifurushi hiki.
Mm-hmm.
Tabia nzuri zinajulikana nyingi zaidi kuliko kuna nyingine zinaonekana nzuri lakini si nzuri.
Mm-hmm. Ndiyo. Mm.
Lakini kwa utamaduni wetu kifurushi hiki kimejulikana.
Mm-hmm.
Sasa kuna hivi vifurushi viwili vya katikati, cha tatu na cha nne, ndivyo ambavyo mara nyingi hatuvijui, na kwa sababu tunaona kwamba hivi vitu si sehemu ya Uislamu, kumbe ni sehemu ya Uislamu.
Sawa sawa. Mm-hmm. Cha tatu na cha nne. Mm-hmm. Mm-hmm. Ndiyo.
Cha tatu ni kipi? Cha tatu kinaitwa muasharati.
Mm-hmm. Mashallah.
Muasharati ni maisha baina yako wewe, yani ni mahusiano.
Mm-hmm.
Ni mahusiano baina yako wewe na wengine, kuanzia wanyama mpaka binadamu, kuanzia wa karibu baba na mama na mke na mume na watoto, na mpaka na mjomba na shangazi na nini, lakini mpaka na majirani na mpaka kinyama kimeingia, mpaka stranger na kila mtu,
Ndiyo. Sasa. Okay. Mm-hmm. Na majirani. Ikiwa mpaka kinyama kimeingia, vinyama eh. Kwa okay, your colleagues
your colleagues, environment, kila kitu.
kila kitu.
Hiki ndio kinaitwa kipengele kinachoitwa muasharat.
Sasa.
Ushaona?
Sharati ndio. Mm-hmm.
Na kipengele cha nne sasa ni kipengele cha muamalat.
Cha nne, eh? Mm-hmm.
Muamalat ni nini? Ni dealings kwa kizungu tunasema.
Ndio. Ah, okay.
Kwamba wewe unataka kufanya biashara, biashara ufanye vipi? Uislamu haukuacha, kwa sababu tumesema Uislamu ni dini iliyokamilika, haikumwacha mtu ndani ya nyumba na nje ya nyumba.
Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm.
Ndani ya nyumba, jikoni, sijui chooni, Uislamu unakufuata kote huko.
Sawa sawa. Kote tuna guidelines za kila kitu.
Kote, una kila kitu, una garden yako, unataka kukaa kwenye garden yako, unataka kufanya sijui barbecue yako, sio ujifanyie tu.
Mm.
Uislamu lazima ukwambie unapotaka kufanya barbecue ufanye vipi.
Mm.
Unataka nyumba yako inavuja, unataka kuitengeneza, Uislamu utakwambia utengeneze vipi.
Allah.
Kwamba je, jirani yako hatupati, jirani yako humuudhi.
Hatupati hayo yote. Mm. Kweli?
Inapotakiwa unataka kujenga, jirani yako anafanya kazi, nenda asalamu alaykum, au kama asalamu alaykum, good morning, good afternoon, nataka kujenga mimi vipi, time gani naweza nikajenga, sitaki nikukere.
Mm. Mgonge mdirisha. Mm. Mm.
Lakini umeamka tu unaona leo Jumapili, Jumamosi niko na nafasi, basi unakwenda unagonga.
Kabisa.
Kumbe wakati mwingine unamuudhi jirani, na kumuudhi jirani ni kosa kubwa, ni kosa kubwa.
Kweli leo. Ndio. Leo jirani yangu saa 2 asubuhi kaanza kugonga koko koko, sijui anatengeza ukuta.
Ndio.
Nikatoka mpaka kwa watoto chumbani, nikataka niende nikampige mtoto, nikajua ni mtoto anafanya. Baadaye nikaja nikajua jirani, nikarudi zangu nikalala, lakini nilikuwa nimekereka.
Jirani. Ndio. Na hayo sasa fikiria wewe kwa mwingine.
Kwa hiyo hayo ndo hayo. Eh.
Sasa usijione kwamba mimi Muislamu na sali nafanya hiki nafanya hiki, kwa hivyo nina haki zozote zile. Na lazima uzijue haki za jirani yako, na huwezi kuzijua tu, huwezi kuzijua tu.
Ndiyo, ndiyo.
Na hapo ndo tunaporudi kwamba hizi zote, haya mambo yote matano nayarudia tena.
Ndiyo.
Jambo la mwanzo ni akida, kuhusiana na Mwenyezi Mungu.
Akida, yes. Mhm.
Jambo la pili, narudi sasa nataja kwa mujibu wa ule oda ile.
Orderly. Eh.
Jambo la pili ni jambo gani nimetaja Bi Fatma? Nikumbuka ni jambo la ibada.
Ibada. Mm.
Hilo ni lazima ulijue, uwe na elimu nalo.
Mhm.
Jambo la tatu uwe una na elimu ya muasharat, yani relationship, ambayo baadaye nitakuja kuizungumza hiyo kwa sababu nataka kuchomekea nalo hilo.
Eh, masharati. Mhm. Sawa sawa.
Na jambo la nne ni muamalat, dealings.
Aha. Muamalati. Aha.
Unauza, unanunua, unakwenda dukani, unafanya nini dukani, mambo yote hayo. Na jambo la tano ni akhlaq, tabia.
Tabia, akhlaq. Okay.
Kwa hivyo tukirudi katika swali tunagundua kwamba elimu imekosekana.
Mhm. Ndiyo.
Mambo mengi ambayo tunasomeshwa au tulisomeshwa sisi ni mambo ambayo yametoka katika vitabu vilivyochaguliwa kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Ibada na mhm.
Lakini muamalat, yani dealings au muasharat, yani kuhusiana wahusiano, ni elimu ambazo hazikufundishwa sana, hazikufundishwa sana.
Mm. Mhm. Mahusiano. Mm. Mm. Mhm. Kugusia sana.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu moja kwamba jamii yetu au Waislamu wengi hatujui, hatuna elimu ya kutosha kuhusiana na jambo hili, kuhusiana na jambo hili.
Mm. Mm. Juu ya hilo ndiyo.
Pamoja na kwamba aya ziko sura 7 zimezungumzia masuala ya umuhimu wa kuwafanyia wema wazee, lakini kwa namna ambavyo tunasomesha, na haya sasa yatarudi mpaka kwa sisi walimu, manake wakati mwingine tusikwepe lawama kwamba namna tunaposomesha basi, kwa sababu tunasomesha kufata mitaala au vitabu ambavyo tayari vimeshaandikwa, umeona, na vimegusia mambo hayo mengine.
Mhm. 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 Sasa. Mm. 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 Vishaandikwa na vingi vimegusia
Kwa hivyo kumbe hata mathalan haya mambo mengine yamegusiwa katika vitabu vingine, lakini kwa sababu sisi tunakwenda tunafata mkondo, tuna vidisregard vitabu hivyo, lakini kumbe unagundua kwamba kuna gap kubwa, kuna pengo kubwa baina ya mambo haya matano.
hayo matatu mengine. Mm. Ndiyo. Sasa. Mm. Yeah. Mhm.
Yanatakiwa mambo yote haya matano yawe na nafasi yake.
Mhm. Yeah, practiced.
Kwa hivyo moja katika sababu ni hiyo, na kwa sababu hiyo kwamba hatuna elimu, zinakuja sababu nyingine, na sababu moja ni kuwa tunafata utamaduni.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ah, ah.
Uislamu wetu, maisha yetu yamekuwa ni maisha ya kufata utamaduni.
Utamaduni.
Tulipokuwa Afrika kwa mfano, tulikuwa tuna mambo ambayo tunawafanyia wema wazazi katika mambo hayo,
Ndiyo, ndiyo.
kwa sababu tunaona katika jamii, umeona.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna mambo ambayo tulikuwa tunakwenda kinyume na kuwafanyia wema wazazi kwa sababu jamii inafanya. Ndio kama mfano uliotoa Bi Fatma kwamba mtoto anamkasirikia mzee wake, japokuwa anatekeleza, lakini kwa kukasirika, wakati ni kosa kubwa sana katika Uislamu.
Kweli. Ndiyo. Ndiyo kweli. Ah, kwa kasirika. Mhm. Kabisa.
Shaona
Na mzee kwamba ulikaripia.
ulikaripii na yote kwa ndio yale yale kwamba mzee mwenyewe hana elimu, umeona, hana elimu ya swala hili.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Yeye anaishi katika utamaduni tu kwamba mwanangu anatakiwa anifanyie hivi, kwamba mwanangu nimepungukiwa niongezee.
Mm. Ndiyo.
Wakati kumbe Uislamu unasema mzee usisubiri, yani uwe kazi yako moja katika kazi yako ni kuwa unamtizama mzee, yani unamchunguza mzee wakati gani anahitaji.
Akakwambia. Mm. Mhm. Anahitaji.
Usisubiri mzee akwambie kwamba mzee wangu ni mwanangu nina shida hapa, usisubiri.
Sawa sawa. Mna shida.
Na hili linatoa machozi sote, kwa sababu tunafanya na tumefanya.
Tunafanya hiyo. Mhm.
Hili linatoa machozi sote, na hasa sisi ambao bila ya kujijua, kwa sababu naam naam
Kabisa. Tunafanya sengine bila kujijua. Huko umefocus na maisha yako unasahau. Kuna wale ambao wako wazee wao bado wako hai ambao wanaweza kufanya wakaendelea kuwafanyia.
naam naam
Maanake wale ambao wazee wao washatangulia sawa, lakini wale ambao wako hai
kama mimi najaribu kutizama, kuna gaps nyingi, mambo mengi ambayo ningestahili kuyafanya, na wakati mwingine hayana gharama, lakini kwa sababu ya ukosefu wa elimu tulikuwa tunaona ni sawa.
kuyafanya. Hapana. Mm. Kweli.
Tunaona ni sawa. Unaishi na wazee wako, wazee wako wanaishi sehemu mbali.
Mm.
Na hii imetokezea sana.
Ndiyo.
Wakati mwingine unatuma pesa, jamani nifanyieni hivi, hakifanywi kile kinachofanywa, lakini unaghadhibika, wakati mwingine unagoma hata kuzungumza nao.
Ah, ndiyo. Mhm. Naam, mzee kweli.
Kwa nini? Kwa sababu pesa zangu wazee wangu wamezitumia vingine.
Mhm.
Ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alitokea mtu mmoja hivyo hivyo, kwa sababu haya mambo tunayosema si mapya, lakini kwa sababu ya ukosefu wa elimu na ukosefu wa kuzingatia jambo lipi natakiwa mimi nilijue katika Uislamu.
Sasa. Mm. Si mapya kweli. Sasa. Mhm. Ndiyo.
Basi ilitokezea sahaba akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na malalamiko yake.
Sasa. Ndiyo.
Kakasirika, kafura kabisa, anakwenda kwa Mtume kwamba baba, nimekuja kukushtakia nini?
Mhm.
Anaambia baba yangu anataka kuchukua pesa yangu, anataka kuchukua mali yangu.
Allah. Aha.
Mtume akamjibu maneno matatu tu, akamwambia idhhab, nenda, anta wewe, wa maluka, na mali yako, li abika, nyote nyinyi mali ni mali ya mzee wewe, ya mzee wako.
Mhm. Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hivyo wewe ukijiona una mali si mali yako hiyo, kwa maana ya kwamba mzee ana haki ya kuitumia anavyotaka.
Sasa. Mhm. Anavyotaka kwa sababu bila yeye usingeipata hiyo.
Wewe umemfanyia nini? Umemfanyia nini huyo katika maisha yako?
Sasa. Sasa.
Lakini yeye kakufanyia mangapi katika maisha yako?
Sasa.
Juzi nilikuwa nasikiliza kipindi ambacho mmekirusha kuzungumzia haki za mzee kwa mtoto wake, yani mambo ambayo wajibu wa mzee kwa mtoto, mkazungumzia swala la elimu.
Ah. Mm.
Utamlipa lini? Kitu gani mtu atakayekupa elimu?
Elimu. No.
Huna utakachomlipa.
Una.
Na sote sisi wazee wetu wamepigana kuhakikisha tunapata elimu.
Tumepata elimu. Hapa kidogo nizungumzie kistori ambacho kilitokezea kwa kijana mmoja ambaye kama hivyo alikuwa anapeleka pesa nyumbani hivi na hivi afanyiwe ajengee nyumba.
Ndio.
Baadaye tena amerudi amekuja Tanzania, anakuta ile nyumba ambayo ameambiwa imejengwa na kila kitu, kumbe hata sio ya kwake. Kwa hiyo pesa zote zilizokuwa zikipelekwa zile zilikuwa zikiliwa na mama yake. Baada amekwenda Tanzania akagoma, akawa hataki hata kumwona mama yake azungumze naye. Kwa hiyo kwamba amekuwa kama amejenga ile chuki na yule mzee, umefahamu, ambaye ile chuki nahisi kama
Chuki na
Haimsaidii, inazidi kumpotosha. Kwa sababu gani?
Ndio.
Unakujikuta sasa hivi ukimtizama yule kijana kwamba sasa baada ya kwenda mbele anarudi nyuma na anarudi nyuma, kwamba mimi nilijaribu kuzungumza naye nikamwambia, "Ah, mimi nahisi kilichopotea kimepotea, lakini sasa unazidi kupotea na wewe kwa kuweka gap ile na mzee."
Ndio. Yeah, naam. Na sasa kama hili yani lina vipengele vingi, kwa sababu pamoja na kwamba mzee wako
Ah, ah, ah,
yani anastahiki kukitumia chako, lakini pia na sisi wazee, maanake na sisi ni wazee sasa, na sisi wazee pia tujue kwamba kila mmoja ana haki zake, pamoja na kwamba mwanao ni mwanao, lakini na yeye ana haki zake na ana haki ya kuambiwa ukweli.
ah. Mm, ah, haki zake. Ah, ndiyo.
Kusema ukweli si Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataa alipoambiwa kwamba katika umma wako watatokea watu watasema uongo, akasema hilo jambo haiwezekani.
Ah,
Kaambiwa hawatasali, akasema ndio, wanaweza kuwa hawatasali.
ah, ah, ah.
Hawatafanya hivi, ndio, wanaweza kufanya hivi. Lakini alipoambiwa kwamba mtu atasema uongo, akasema no, katika umma wangu hawatasema uongo.
Sema uongo.
Maana yeye mwenyewe kwamba anatukataa sisi tusiseme, anatukataza tusiseme uongo.
Ndiyo. Tusiseme uongo.
Kwa hivyo wazee, pamoja na kwamba una haki za kula nini mali ya mwanao, lakini pia ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ana haki, na haki kwa Mwenyezi Mungu ni ukweli.
Ndiyo. Ah, ah, ndiyo. Ukweli.
Kwa hivyo usimdanganye mwanao ukaona kwamba kama sio akasema au Bi Fatma akasema kwamba ukipewa nini umetumiwa pesa na mwanao, kwa hivyo uzifanye unavyotaka, unaweza ukazitumia.
Mm. Unaweza kuzitumia tu. Ah, mm,
Hatusemi hivyo. Tunachosema kwamba kila mmoja katika sisi ana majukumu anatakiwa kutekeleza, na majukumu kwa Allah ni makubwa zaidi kuliko hata baina yetu sisi wenyewe tunaweza kusameheana, Mwenyezi Mungu akatusamehe, lakini pia tuhakikishe kwamba tunatekeleza majukumu ya Mwenyezi Mungu, na moja katika majukumu hayo ni kuwa mkweli na kusimamia ukweli.
mm, mm. Sasa yetu wenyewe. Mm. Mm. Mkweli. So, mm. So kwa kesi hiyo angemwambia tu mzee wake, yule mzee angemwambia mwanawe tu kama kulikuwa na matatizo fulani yametokezea, kwa hiyo pesa imebidi zitumike, ingeepusha yote yale.
Naam. Naam. Ingeepusha yote, kwa sababu wakati mwingine mtu anachukua maamuzi kutokana na binadamu ameumbwa.
Mm. Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipo yule Wahsh alikuwa ni Mwethiopia yule.
Mm. Eh, ndiyo.
Katika vita Wahsh alitumwa na Bi Hind kwenda kumuua Mtume, kumuua mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Kumua. Eh, eh.
Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba Wahsh aliingia katika Uislamu, akawa hayuko, moyo wake haukuridhika moja kwa moja.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hivyo binadamu ana nyongo, anachukia na kupenda.
Mm. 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 Kinyongo. Mm.
Na kinyongo, na wakati mwingine sababu inaweza ikasababisha matatizo makubwa. Kwa hivyo hata wazee tuwe kweli kwa watoto wetu, tuwaambie ukweli na ili mambo yaende sawa sawa, kwa sababu elimu hii tunayosema na hii tunayosema elimu sio
Makubwa. Ndiyo. Mm. Kwa avoid ile damage kubwa zaidi kutokezea. Mm.